Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, kabla ya kuanza mchakato wa ukarabati, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa kifaa chako. Hakikisha unakagua hali ya betri na screen ili kuelewa ni sehemu zipi zinahitaji kubadilishwa. Unaweza kufanya uchunguzi huu kwa kuangalia ikiwa kuna uvujaji wa maji, alama za uvunjaji au matatizo ya kuonyesha kwenye screen. Hatua ya kwanza ni kukusanya vifaa vyote vinavyohitajika. Hii ni pamoja na screwdriver, spudger na betri mpya. Unapaswa pia kuwa na flat mpya na screen ya Lenovo Yoga 530S. Hakikisha unapata vifaa vya ubora ili kuhakikisha kazi yako inakuwa na ufanisi. Baada ya kukusanya vifaa, zima laptop yako na itoe kwenye umeme. Ni muhimu kuhakikisha kwamba hakuna voltage inayoweza kusababisha ajali wakati wa mchakato wa ukarabati. Sasa, chukua screwdriver yako na kuanza kuondoa screws za nyuma za laptop. Fuata mwongozo wa mtengenezaji ili kujua ni screws zipi zinahitaji kuondolewa. Hii itakusaidia kufungua kifaa bila kuharibu sehemu nyingine. Baada ya kuondoa screws, tumia spudger kuondoa kifuniko cha nyuma. Hakikisha unafanya hivi kwa uangalifu ili usiharibu sehemu za ndani. Mara baada ya kufungua kifaa, utaona betri na sehemu za screen. Sasa, kuondoa betri ya zamani. Sawa na hatua za awali, angalia screws zinazoshikilia betri mahali pake na uziondoe. Mara betri ikiondolewa, chukua betri mpya na uifungie kwenye nafasi yake. Hakikisha inashikilia vizuri na screws zote zimerudishwa. Sasa hebu tuhamie kwenye kubadilisha screen. Kuondoa screen kunaweza kuwa mchakato wa changamoto zaidi, kwa hivyo unahitaji kuwa mwangalifu. Kwanza, ondoa screws za screen na kisha tumia spudger kuondoa screen kutoka kwa casing. Hakikisha unaacha cables zote zikiwa salama. Baada ya kuondoa screen ya zamani, chukua screen mpya na uifunge mahali pake. Hakikisha umeunganisha cables zote vizuri kabla ya kufunga screws. Mara baada ya kumaliza mchakato wote, chukua kifuniko cha nyuma na uweke screws zote ulizoziondoa. Hakikisha kila kitu kimefungwa vizuri. Hatimaye, punguza laptop yako na uangalie kama inafanya kazi ipasavyo. Hakikisha kwamba screen mpya na betri vinafanya kazi kama ilivyokusudiwa. Ikiwa kuna matatizo yoyote, unaweza kuangalia tena mchakato wa ukarabati au kutafuta msaada wa kitaalamu. Kumbuka, huduma ya kuchukua nyumbani inapatikana pia ikiwa hutaki kufanya ukarabati huu mwenyewe. Bei ya kubadilisha screen na betri inaweza kutofautiana, hivyo ni vyema kupata makadirio kutoka kwa watoa huduma mbalimbali kabla ya kuamua. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.